Kwa sasa ningependa tuanze patanisho ili tuweze kumpatanisha huyu mwanadada ambaye anasema alikosana na sijui ni baba ama uncle, kwa sababu ameandika hapa baba mkubwa. Sasa nafikiri kwamba labda ni uncle yake pale. Kwa hivyo ningeomba Bi Lorin uweze kushika simu yetu ili
Please enter your complete PIN number.
tuone vile tunakusaidia. Anasema walitusiana mbele ya mama, sijui mbele ya mashemeji nafikiria. Kwa hivyo naomba Lorin tafadhali shika simu yetu tuongee kidogo ili tuone vile tunakupatanisha.
Tuinuane, ushirikiano wetu, tuinuane.
Hello.
Hello.
Lorin habari gani?
Nzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo. Nimeona hii SMS yako. Unasema eti ulikosana ni uncle ama ni baba mzazi?
Mkubwa.
Baba, kwa hivyo ni uncle yako.
Nitasema tu hivyo.
Okay. Hebu niambie ni nini ilitokea? Tueleze kwa ufupi tu nini ilitokea.
Kuna mwaka jana tulienda matanga kwetu nyumbani. Sasa tulienda na bwanangu.
Ulienda na bwanako nyumbani kwenyu Matanga, eh?
Sasa tukimaliza mambo ya matanga, ila ilikuwa kwa jirani.
Nini ilikuwa kwa jirani?
Hiyo matanga ilikuwa jirani. Sasa tukimaliza tukaenda nyumbani. Sasa babangu alisema tukae chini yako hapo kwa nyumbani yetu kwetu.
Ati mfanya nini?
Tukae chini kwa nyumba.
Oh, mkae chini kwa nyumba, eh?
Sasa kila siku ilikuwa kuna nini?
Lorin, simu yako inakatakata, sijui kama ni network kama au hujaweka speakerphone.
Sasa nilinyoa style ingine hapo.
Lorin, naomba usongesonge kidogo kwa sababu mahali huko simu yako inakatakata.
Sasa unanisikia?
Nakusikia. Eti sasa nini kaendelea ikafanyika?
Nilinyoa style. Sasa style kama ilikuwa mbaya kwake.
Ulinyoa style. Sasa huyu baba mkubwa wako anapenda hiyo style ya umenyoa. Alafu
Sasa akanituza hapo kwa mbele ya wageni.
akakutusi mbele ya wageni. Eti ni style gani umenyoa hapa?
Sijui mimi malaya. Sasa mimi nikakasirika nikatoka nje. Sasa nikitoka nje kesho yake nikarudi Kisumu huku. Mimi nikakasirika nikamtuzi kwa message.
Ukamtumia message ya matusi.
Ati hata wewe kukufa sitakuja hata kwa matanga.
Ulimwambia atakikufa hutakuja matanga yake. Alikujibu?
Hapana. Mama huyu alinipigia simu. Mimi pia nikasema yes. Nikakaa chini nikasema ati hiyo ni kitu nilifanya vibaya.
Kwa hivyo sasa unataka kuomba huyu uncle ama huyu baba mkubwa msamaha.
Huyo baba mkubwa msamaha.
Okay, na hiyo siku bwanako na wakati ulikuwa unatusiwa yeye pia alikuwa hapo karibu.
Si tulikuwa naye hapo kwa nyumba.
Na alisikia vibaya pia.
Na yeye pia alisikia vibaya. Mimi pia nikakasirika nikamkera yeye pia.
Okay, na umesema hii ilifanyika lini? Last year.
Mwaka jana.
Last year, eh? Okay, naona umenipatia namba mbili za huyu babako mkubwa. Nitumie namba gani? Ya kwanza ama ya pili?
Nilitumia na moja, alafu bwana producer alipiga mimi simu akaniambia ati sijui hiyo haifanyi. Sasa nikampatia hiyo mpia.
Oh,
Nimemaliza na Inaanza na hiyo 46.
Hii inaisha na 46. Kwa hivyo hii ndio nitumie kumpigia.
Eh,
Umesema naitwa Bruce, eh?
Baba Bruce.
Haya, Baba Bruce. Haya, shikilia hapo kidogo basi, nampigia simu ili muongee na muweze kupatana, sawa?
Eh, sasa.
Haya, usikate simu. Baada ya dakika kama 2 hivi tunapigia Baba Bruce. Basi karibu tena Radio Jambo, ni saa 2 na dakika 41. Kipindi kinachoendelea ni Gidi na Ghost Asubuhi, kipindi ambacho kilikuwa kwa Monday to Friday kuanzia saa 12 hadi mwendo wa saa 4. Umesikia vile mwanadada amejieleza, anasema ni tukio ya kifamilia ambapo pale nyumbani alikuwa ameenda na bwanake mazishi fulani, lakini uncle alipomuona vile amevaa ama vile amenyoa, ameweka hairstyle, akamtusi mbele ya wageni, mbele ya mashemeji, mbele ya bwanake, na hiyo ilimkasirisha sana. Aliporudi Kisumu, yeye akaamua kumtumia huyu mzee huyu uncle yake message, akamwambia wewe hata ukifa sitakuja matanga yako, kwa sababu ilimkasirisha sana hiyo. Kwa hivyo anasema tangu hiyo siku hajakuwa na amani. Kwa hivyo leo angependa kuomba uncle msamaha. Huende kawa labda anataka kwenda Christmas, lakini anakumbuka alitusi uncle yake mwaka uliopita. Kwa hivyo angependa kuomba msamaha mapema kabla labda kwenda Christmas na mambo kama hayo, msikilizaji. Kwa hivyo ningependa nipigie uncle ili huyu mwanadada aweze kuomba msamaha, na pia ningependa kuomba ma uncle, jamani, mwanadada ambaye tayari ameolewa amekuja na bwanake, huyo sio mtoto tena. Usimuongeleshe kama vile unaongelesha watoto wengine, kwa sababu anahisi kwamba yeye ni mtu mzima, amekuja na bwanake kwa mazishi ya, pale kwa familia. Muongeleshe kiheshima, sio vile labda ulikuwa unamuona hapo awali. Labda alikuwa mtoto ambaye amemzoea kutumatuma na mambo kama hayo. Wakati amekuja na bwanake, huyo ni mtu ambaye ameshakuwa mzima. Unamuongelesha kwa heshima, sio unamwambia sasa hii ni style gani unakuja nao hapa nyumbani na mambo kama hayo. Inakuwa ni matusi ambayo inakasirisha mwanadada. Mwanadada aliona ni kama aliaibishwa sana, na ndio maana huenda labda yeye pia akaamua kutuma message ambayo alituma. Kwa hivyo nampigia Baba Bruce, tuone kama
Please enter your complete PIN number.
ataweza kupatana na huyu mwanadada ili waweze kurejesha mahusiano, na hata labda ikiwa ni mambo ya Krismasi anapanga, mwanadada aende kule nyumbani kwa amani.
You're trying to reach is currently busy. Please hold or call back later. Safaricom is for you.
Halo.
Hello Baba Bruce.
Halo.
Hello, unanipata? Hello? Naongea na Baba Bruce. Hello? Hello?
Halo.
Naongea na Baba Bruce.
Eh.
Baba Bruce, mimi naitwa Gidi.
Ni nani?
Naitwa Gidi.
Halo.
Hello, unanipata?
Halo.
Hello.
Inaonekana unipati. Aya, nani? Lorraine, naongea na baba.
Hello.
Eh.
Hello Baba Bruce aje?
Halo. Hey.
Mambo.
Halo.
Mambo. Hello. Hello.
Halo.
Mambo Baba Bruce.
Awinji.
Now. Hello. Hello.
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
Huyu baba ni simu ndio mbaya ama anatusikia lakini
Please enter the number you wish to call and then press the pound key.
hataki kuongea.
Eh?
Sasa sijui sasa kama simu yake ndio mbaya ama anatusikia tu lakini hataki kuongea.
Mimi namsikia vizuri na yeye pia sijui jamani.
Hata mimi namsikia vizuri lakini nasikia tu anasema tu halo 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 halo.
Sasa mtaji yake ni vibaya sana.
Huenda simu yake ndio mbaya. Lakini hiyo ni sauti yake.
Hiyo ni sauti yake.
Hiyo kwa hivyo ni yeye, eh?
Eh?
Okay, na sijui kwa nini Kwa sababu anasema halo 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 na sisi tunamsikia.
Eh.
Ama anajifanya hataki kuongea.
Hebu Ah?
Ama anajifanya hataki kuongea.
Saa zingine hebu mjaribu tena tumsikie.
Unataka nijaribu tena? Hizi halo zimekuwa nyingi. Halo halo halo. Haya, wacha nijaribu mara nyingine tena, ni kazi yetu hapa.
Please enter your complete PIN number.
Tuone kama watapatana. Sijui kama simu ndio mbaya tusikii ama ni jamaa anakwepa kuzungumza.
Ere machalo kodi. Jehova ere machalo kodi. Wapuoyi ndalo duto. Ere machalo kodi. Jehova ere machalo kodi. Wapuoyi ndalo duto. Ere machalo kodi. Jehova ere machalo kodi. Wapuoyi ndalo duto.
Hello?
Halo?
Yes, bwana Baba Bruce.
Yes.
Habari ya leo ndugu yangu.
Mzuri.
Mimi nakupigia simu kutoka Radio Jambo hapa Nairobi.
Yes. Eh.
Kuna msichana ambaye ni mtoto wako anaitwa Lorin.
Eh.
Ametutumia message anasema alikukosea vibaya last year na ametuomba tumpatie nafasi ya kuombe msamaha.
Eh. Huyu mtoto
Eh?
Apatie niongee naye.
Yuko hapa kwa line. Lorin, ongea na baba.
Hello.
Lorin now.
Be.
Lorin?
Eh, nakusikia.
Lorin?
Nakusikia.
Lorin?
Hello, nakusikia. Hello.
Halo?
Nakusikia Baba Bruce.
We, Baba Bruce, hii simu yako iko na shida ama nini?
Halo?
Hii simu ya Bruce ndio iko na shida inaonekana. Kwa sababu tunamsikia vizuri na hata
Eh.
Halo?
tumeanza
Halo?
Hello, nakusikia.
tunakusikia.
Hebu ongea nisikie.
Habari ya asubuhi.
Mzuri sana Lorin, habari ya kuamuka?
Iko poa.
Sema.
Mi pia nataka kukuomba msamaha vile nilikufanyia vibaya.
Eh.
Eh.
Nimekusamea Lorin, lakini hebu punguza ujinga. Unataka ujue kabisa mimi ni baba na uangalie umri tena. Saa ile unataka kunieleza kitu, ujue unanieleza kitu gani, na saa ile umeonja hata kitu kidogo, tuseme kama umeonja pombe,
Hapana.
usiniongeleshe. Lakini kwa hayo yenye ilifanyika nimekusamea sana. Wewe umekaribishwa nyumbani hata kuja Xmas.
Eh, asante sana Baba Bruce. Nimeshukuru sana.
Nitakuchinjia kuku.
Okay, huyo mzee vile nasikia sasa anaongeza maneno yake pale. Kwa hivyo Lorin, ikiwa huyo ndio babako ambaye ulikuwa unataka kusamehe, vile anaongea ni kama amekusamehe. Kwa hivyo sitaendelea na hiyo patanisho. Mpigie simu ili muongee zaidi directly. Okay, asante sana. Ikiwa msikilizaji umepitia masaibu ya labda kudharauliwa pale mbele ya wageni, unajua especially wakati ambapo tunasherehekea Krismasi, nafikiri kwamba tunafaa kuwa na mjadala ili tuweze kuangazia kesi kama hizo. Unapata kwamba umeenda pale nyumbani, labda wewe ni mtu ambaye kuna mapato ya chini, umefika kwa sherehe za Krismasi, unapata kwamba unatengwa, watu wanakuangalia vibaya, hata wakati wa kufanya shughuli za Krismasi unapata wewe ndio unatumwa tumwa kwa sababu labda wewe mapato yako ni mabaya, ama labda unatukanwa na anko yako ama dadako, kama vile mwanadada na claim kwamba alikuwa anatukanwa pale na mambo kama hayo. Je, umewahi kushuhudia dhulma kama hizo za Krismasi ama katika sherehe? Hii wiki najua wengi watakuwa wanasafiri nyumbani na mambo kama hayo inatokea. Unapata kwamba labda mtu ambaye labda amekuja na gari kutoka Nairobi, unapata kwamba ule ndiye anaheshimiwa kuliko hao wengine ama vijana wengine ama wasichana wengine ambao wamekuja nyumbani kwa njia tofauti na mambo kama hayo. Hizo dhulma za Krismasi umewahi kuyashuhudia na ungependa kuyazungumzia?
Ama ungependa kutoa ushauri kwa wale ambao wanaenda nyumbani Krismasi? Kuna hata wale ambao wametoka Nairobi wanaenda nyumbani na maringo, wanadharau sasa watu wa nyumbani. Unakuja hata maji hutaki kunywa maji ya nyumbani, unakuja na maji yako. Tumewahi kusikia kesi kama hizo. Ama unaenda pale nyumbani umejifungia, unaona unataki hata watoto wako wacheza na watoto wa kule nyumbani, kwa sababu sijui labda watawapatia magonjwa na mambo kama hayo. Ningependa hayo ndio mambo tuzungumzie ili tuweze kuelimishana, especially katika hii wiki ambapo wengi wanajitayarisha kwenda manyumbani kuweza kusherehekea Krismasi. Namba ya simu ni 020 44 45 975 na namba ya SMS ni 22494 ukianza na neno jambo.